Everybody will agree with me that the bill that I took to Parliament did not have problems. It was not controversial. What was controversial is politics and ethnicity. Some people are opposing it because of politics, others because of tribe. Ni nani ametengeneza? Ni Mbadi. Kama ingetengenezwa ni mtu wa kwao na mtu wa kwao ingekuwa sawa. How can you have a document for 2 years, 2 months? I submitted the finance bill on 30th of May, I mean the 30th of April, up to the other day. You have a bill for 2 months and you cannot even cite 5 provisions in the bill that you think is controversial. You are just flying around with propaganda. Na nimeshukuru kwanza Mheshimiwa Kaluma. You put Ndindi Nyoro in his place. I have been telling people that Ndindi Nyoro ni mdomo tu. Hakuna kitu anasema. Hata hasomi. Si ilionekana wazi. Ni bunge, now he is asked, where is that? Then he gets annoyed. He starts throwing tantrums. Let me, as I conclude that matter, I assured the people of Kenya when I was getting into this office that I will never, ever bring to Parliament any provision in finance bill that is oppressive and would make Kenyans suffer.
Ile mtu ambaye hayuko inamaanisha anakubaliana na finance bill. Sisi tunajuana, Waswahili wanajuana kwa vilemba. Nimeona mwingine analia ati ameenda safari Ndindi Nyoro. Hiyo ni kawaida, tunajuana. Sasa ile umekubaliana na sisi unaenda safari. Mimi najua. Unasafiri unasema sasa hapa hakuna maneno, mambo iko sawa. So age group ya wale walifanya maandamano 2024 ilikuwa between 18, 15 years and 22 years. Ndio walikuja town bunge. Sasa saa hii hiyo kazi imechukuliwa na wazee. Age group ya wale wanapanga maandamano saa hii average ni 70 years. Ndio sasa wanasema wanataka kufanya maandamano. Wakina Orengo, Martha Karua, Gitobu Imanyara, watu ambao walifanya maandamano 1970, sasa ndio wamerudi sasa kwa kiwanja tena, tunataka kufanya maandamano. Sasa hii ni ya Gen Z ama ni ya wazee? Hii maandamano hii ni ya Gen Z ama ni ya wazee? Sasa hii wazee wamefanya maandamano miaka 30. Si wajue vijana wafanye. Sasa wamechukua, wameona sasa hii finance bill haina shida yoyote. Sisi tumesimama na vile wananchi wanataka, wananchi wameridhika, vijana wameridhika, kila mtu ameridhika. Sasa wazee wamejitokeza. Sasa wataweza kukimbia ndani ya utao? Na hiyo mwili nimeona juzi wakitembea kwenda IG, mtu anapumua kama gari moshi.
And young, we thank you, John Mbadi, because you have gone to every forum to demystify the propaganda and the lies about the finance bill. And our MPs did a good job. Because when anybody came and said, sijui kuna clause ambayo inanyanyasa wananchi, ulikuwa unaambiwa, show us that clause. Ati there is a clause adding tax, show us that clause. But we have seen those who are saying that despite the finance bill having no harm to the people, people must still go and demonstrate. Demonstration is a right. It's okay. It's a right of everybody. Lakini huku kwetu tumeangalia, we have done this work for everybody else for too many years. For too many years. So this time tunasema wengine pia wafaa on our behalf.
We have passed the finance bill, the budget has been read, and the MPs voted in Parliament. And I must appreciate all the MPs who supported the finance bill that was brought to Parliament by CS John Mbadi. And it was 75 to 25%. And as someone who has been in this country, and as someone who has the honor to serve with President Ruto, I have no doubt in my mind that when we go to next year, the country will re-elect President Ruto to continue with his transformational agenda for this country. And you don't need to look further. Just look at the outcome of the vote in Parliament. That is what the country will give us, and that is where we will go.